Wagombea wote wa CUF na vyama vingine vya siasa hawakupewa fomu. Haya matatizo ya kutopewa fomu za kugombea yametokea Mbeya, yametokea katika wilaya mbalimbali za Mwanza, wilaya mbalimbali za Kagera, wilaya mbalimbali za mkoa wa Mtwara, Itilima, Maswa. Matatizo haya yametokea maeneo mengi, watu wananyimwa fomu za kugombea. Hata Mtwara vijijini, Mtwara mjini ambako tulikuwa na wenye viti 46 wote wenye viti katika kipindi kilichopita, wenye viti wote 46 wa CUF, hakuna hata mmoja aliyepewa fomu au kupitishwa kuwa mgombea katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2019. Pamoja na jitihada zote, na sisi tulikuwa hatua kwa hatua, tatizo likitokea hatukuwa na mwemko wa kutoa tu tamko hatushiriki na hivi. Tunajaribu kuwasiliana na Waziri Jafo, tunawasiliana na TAMISEMI, tunawasiliana na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo husika, Mheshimiwa Maftaha na Mama Sakaya kama wabunge na viongozi wetu wameenda kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo anaelezwa, anabaki anastaajabu na yeye yanayotokea. Anasema anapeleka maagizo, lakini maagizo hayatekelezwi. Kwa hiyo inaonekana huu pale ni mpango maalum, na bila shaka, na sijamsikia rais kueleza hili swala, lakini kile kikao cha rais na watendaji wa kata, nadhani pale palikuwa pana figisu ilitengenezwa pale na pana mkakati ulitengenezwa pale, kwa sababu hawa huko chini hawamsikilizi kabisa waziri anasema nini, na wengine wanajibu kwa kejeli kabisa baada ya tamko lile la waziri. Tunduru wameenda kupeleka taarifa ya ratiba ya kampeni kwa kuzingatia kwamba baada ya tamko la waziri watakuwa wameteuliwa, watashiriki katika uchaguzi. Wakaambiwa kama mna malalamiko, huyo Jafo ni mwanasiasa, nendeni tu kwa Jafo wenu huko, lakini hapa tunafuata kanuni, nyie sio wagombea tena, msije hapa kutupotezea muda. Nyie sio wagombea, sisi ndio tulifanya uteuzi. Hayo ya Jafo ni ya Jafo, sisi huku hatutambui hilo tamko la Jafo. Wanaeleza wazi kabisa. Kwa hiyo inaonekana kwamba hata ndugu zangu wa TAMISEMI walikuwa ofisi ya TAMISEMI kwa lolote alikuwa anajitahidi kufanya, ilikuwa akitoa maagizo yoyote huko chini, maagizo yale wala hayashughulikiwi. Lakini hata nani, hata Polepole naye Polepole akatoa tamko lake, anaonya serikali kwamba isije ikarejesha wagombea kinyemela. Tena huyu alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba. Ndugu zangu, hii CCM na serikali yake imekuwa kama vile kapu la samaki waliooza. Hata ukichukua samaki aliosafi ukamtumbukiza mtu, hebu mtazame Polepole aliyekuwa anazungumza wakati akiwa katika tume ya Jaji Warioba kuhusu umuhimu wa katiba mpya, umuhimu wa kuwa na tume ya uchaguzi itakayotenda haki, umuhimu wa kujenga demokrasia. Mchukue na Polepole unamsikia hivi sasa. Maana hizi njaa wakati mwingine zinakwenda kichwani. Unapoijanga njaa kupita kiasi, hata ule utu wako, heshima yako unaiweka kando. Serikali yenyewe imezuia vyama visifanye mikutano ya hadhara, visiende vijijini, visifanye mikutano. Na sisi miaka 4 imepita, na sisi kwa kwamba tunahitaji demokrasia iwepo pamoja na mazingira magumu, mazingira magumu kabisa ya kwamba hatufanyi siasa, unafanya siasa kwa mikutano ya ndani, huwezi ukawahutubia wananchi.
Shiriki. Na rais mwenyewe amesema, jamani, wananchi jitokezeni kujiandikisha kwenye uchaguzi huu.
Mbona umeacha? Hebu ongeza. Ah, si rekodi hapa.
Wakaongeza na siku za kujiandikisha. Kumbe yote ni mdanganya tope. Watu wamejitokeza kujiandikisha,
Umeona najitahidi kuvuta.
watu waliojiandikisha wachache, watu wamejitokeza kugombea nafasi hawapewi fomu.
Unavuta. Umenini?
Sisi karibu nusu, zaidi ya nusu ya wagombea wetu wengi hawakupewa fomu kama ilivyotokea Liwale.
Ongeza huko. Kwamba haitoshi.
Halafu TAMISEMI tena wanatoa takwimu, waliokuja kuchukua fomu chama cha CUF ni 4% tu. Yaani unawanyima fomu, huwapi fomu wagombea wa CUF, unawanyima fomu, halafu unajitapa kwamba waliochukua fomu ni wengi ni CCM. Yaani unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe kwamba waliojitokeza ni CCM, wakati kwa makusudi wagombea wa vyama vya upinzani wananyimwa fomu. Kimsingi wagombea wetu wameondolewa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani zaidi ya 90% ya wagombea wameondolewa. Sasa katika hali hii, Baraza Kuu limefanya mapendekezo yafuatayo. Kwa kuwa TAMISEMI na serikali kwa ujumla imeonyesha nia ovu dhidi ya vyama vya siasa vya upinzani na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa imedhihirika wazi kuwa CCM haitaki uchaguzi ufanyike na kutaka kuwanyima wananchi haki zao za kuchagua na kuchaguliwa kwa kuwapitisha na kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa wamepita bila kupingwa, na kwa kuwa serikali ya CCM imepuuza mapendekezo matatu ya CUF, chama cha wananchi, yaliyotolewa na mwenyekiti wa taifa, na kwa kuwa uchaguzi unapaswa kuwa uhuru na wa haki, na haki haipaswi kutendeka tu, bali inapaswa kuonekana ikitendeka katika mchakato mzima wa uchaguzi mwanzo mpaka mwisho wake. Hivyo, kwa vile serikali ya CCM na mamlaka zake za usimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa wameshindwa kuonesha chembe ya ishara ya haki kutendeka katika mchakato wa uchaguzi huu, kutaraji haki kutendeka siku ya mwisho katika sanduku la kura ni sawa na kutafuta mambo ya ajabu yasiweze yatokee siku ya kupiga kura.
Semea hapa Sauli, mimi nitaanzia hapo nenda ikaisha. Sasa mimi nitachukua hiki kipande kinachoanzia hapa.
Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya 90%, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea. Hivyo kwa vile serikali ya CCM imeshakiondoa chama chetu katika uchaguzi huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imetoa maamuzi kuwa chama hakitashiriki katika uchaguzi huo, na kwamba tunatoa wito kwa wale wagombea wachache walioteuliwa waandike barua za kujiondoa. TAMISEMI isitumie nembo za CUF katika karatasi za uchaguzi. CUF haishiriki katika uchaguzi, tumeondolewa. Sasa hatuwezi kuhalalisha uchaguzi ambao hatuna wagombea. CUF chama cha wananchi kinawataka wanachama wake wote nchi nzima kutoshiriki kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote ile, kwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wameondosha wagombea wetu au kuwanyima fomu au kuwateua au hata kurejesha fomu. Na CUF hatutatambua, hatuutambui uchaguzi huu, na viongozi watakaotangazwa sio viongozi halali, hawajachaguliwa na wananchi, bali imekuwa ni mkakati wa CCM